Sawa. Haya, Asina, unaweza kurudia au ni before?
Mfanya kwanza.
Nifanye kwa.
Bana we.
Asante, I'm good enough. All right.
Ndugu yangu wewe unanistiri sana.
Kabisa kabisa. Asina alichokuwa anamaanisha ni kwamba kwa haya yote ambayo mnayafanya sasa, umeelewa vizuri, what the targets na matokeo yake yanakuwa nini sasa baada ya kuwa umefanya haya yote kwa vijana?
Okay, matokeo yake ni yafuatayo. Kwanza, kijana aweze, kama ni kujiajiri aweze kujiajiri, kama ni kuajiriwa aweze kuajirika.
Yeah.
Yaani kifupi, kijana awe na matumaini pia, yaani asiwe kijana mwenye hofu ya nini kinatokea baada ya dakika 2 au kesho maisha yangu yanakuwaje.
Okay.
Kwa kifupi naweza nikasema hivyo. Na matokeo ya kuwa hivyo, inawezekana kwamba umeanzisha kitu cha kwako mwenyewe, inawezekana umeajiriwa, hata tu ile kujielewa.
Yeah. Yeah.
Inawezekana kijana ana kazi ana nini, lakini akiwa hajielewi anakuwa na msongo wa mawazo, anakuwa na stress, anakuwa maisha yani maisha anakuwa na mashaka mashaka mengi.
Yeah.
So kwa kifupi, kwenye Kijana Cafe tunachokifanya ni kwamba kijana awe na clarity kwa Kiswahili sijui tusemeje, na uelewa wa yeye ni nani, anaenda wapi na anataka kuwa na maisha gani.
Na ule kabisa.
Hatuishii tu kwenye apate kazi, tunaendelea mpaka kwenye kusema unataka kuwa baba wa aina gani, unataka kuwa mama wa aina gani. Tunadhani kwamba vijana imekuwa tunafikiria tunakuwa wazazi by default.
Yeah.
Nikisema by default, unajua simu imekuwa imesetiwa kwamba huu ndio mlio wake.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo watu wanakuwa hawajiandai, anajikuta tu nimekuwa mama pap, nimekuwa baba, alafu helele imekuwaje.
Yeah.
Kwa hiyo sisi tukisema tunakaa kuandaa vijana, tunamaanisha kwenye mgahawa wetu tunapiga story pia kwamba hivi miaka 10 ijayo mimi nataka kuwa nani yani.
Amen.
Kama ni baba nataka kuwa baba wa aina gani? Nataka kuwa mume wa aina gani?
Yeah. Mtu wa aina gani kabisa?
Yes, kama ni mfanyabiashara, kama ningekuwa bosi, nataka kuwa bosi wa aina gani? Nataka kuwa bosi ambaye watu wananiogopa au nataka kuwa bosi ambaye watu wakija mimi ni mwana sana? Yaani nataka kuwa na maisha ya aina gani?
Yeah.
Na tunadhani ukiwa na taifa lenye vijana ambao wanajielewa kiwango hicho, utapunguza rushwa, utapunguza ukiritimba wa mambo, kwa sababu wako na kiu ya kuona mabadiliko yanatokea.
Yeah.
Na ukiniuliza kama tunaona, swali lako nakumbuka lilikuwa pia linauliza kama kuna matokeo unayaonaona.
Yeah, yeah.
Sasa matokeo yanaonekana. Cha kwanza, ishara ya matokeo ni vijana wale wanaokuja, je, wanarudi? Ukiona kijana amekuja afu amerudi, maana yake mzee kuna kitu anakipata. Hicho cha kwanza.
Yeah.
Lakini cha pili, maisha yake yanabadilikaje? Fikra zake zimebadilikaje? Na feedback gani unapata? Je, anaweza kutengeneza kitu? Wapo vijana ambao wamekuja wakiwa wanawaza kwamba labda nataka kuwa, kuna vijana ambao sasa hivi ni photographer wakubwa tu, wanafanya photography, lakini wamekuja kwetu wakiwa hawana idea ya photography. Kuna watu sasa hivi wanafanya, wameajiriwa kama social media au communication, hawajasoma communication, wamesoma education. Lakini alipofika kwetu tumempa changamoto ya kwamba okay, we passion yako ni nini?
Yeah.
Alafu anagundua bwana, mimi passion yangu ni picha. Napenda sana picha. Okay, then anza kujifunza kupiga picha. Sio lazima uende shule, sio lazima ufanye. Na mwisho wa siku anajikuta amepata ajira. Kama huyu naye kuna mmoja yule namzungumzia ambaye ameajiriwa kama communication officer wa shirika kubwa tu ambalo sitahitaja, lakini alikuja kwetu akiwa ni mwalimu, hana uzoefu wowote na mambo ya digital, ila alipofika kwetu akasema okay mzee, tunaanza pale stage yetu ya kwanza, ndoto yako ni nini?
Yeah. Amen.
Ungewish maisha yako yani ufanye vitu gani? Passion yako ni nini?
Kabisa.
Alafu akajigundua bwana, mimi napenda sana communication.
Kabisa.
Okay, ili uwe na communication unahitaji nini? Kwa hiyo tunafanya tafiti kidogo hapo, tunajua bwana, hii niwe communication nahitaji kujua graphics, nahitaji kujua kufanya analysis, nahitaji kujua research, nahitaji kujua strategy ya social media. Anajenga hizo skills, na uzuri wa siku hizi ni kwamba knowledge sio kama zamani. Unajua kuna siku niliwahi kusema zamani walimu walikuwa wanaheshimika sana kwa sababu wenyewe ndio walikuwa wanamiliki knowledge yote mzee.
Amen.
But siku hizi hamna, haiko hivyo.
Kabisa.
Yaani knowledge iko kwenye teknolojia. Ukienda online kuna almost kila information knowledge ambayo utataka kuipata.
Amen.
Ndio maana haijalishi umri, ndio maana kwetu haijalishi umri, haijalishi elimu, kiwango cha elimu ulichonacho, haijalishi unatokea mitaa gani. Sisi tunaamini kama una ndoto ya kuwa someone, una uwezo wa kuwa.
Okay.
Sasa mmefanya vitu vyote, mmefikiria vitu vyote, mkasema kwamba tunaanzisha mgahawa kwa ajili ya vijana, sio?
Yes.
Nakuja pale nanunua labda kinywaji, sijui nakaa, naondoka na maujuzi kibao, nabadilisha maisha yangu.
Iye kibao yani, baada ya kupanga utengeneze pesa uje ulipe pesa nyingi useme uanze kufikiria, kwa sababu tuligundua kwamba vijana wengi ambao kama mimi nilikuwa kijana wa mtaani for sometimes, nimekuwa mtaani, nime drop out shule like 5 years. Kwa huo muda ambao nilikuwa mtaani nilijifunza kwamba ni vigumu sana kupokelewa kwenye maeneo mengi, kwa sababu watu wanakuchukulia we muni fulani.
Yeah.
Nishawahi kwenda mahali ambapo
Amen.
Hasa wewe unapata nini?
wanakuchukulia mimi napata nini?
Eh?
Huu ni mgahawa. Cha kwanza mimi ni passion ninayofanya. Mimi I wish vijana wasipitie yale mazingira nilipita mimi ya kukata tamaa na kufeel like the way dunia haiko upande wako. Na naona kuna fursa ya kufungua hiyo milango na watu wakaona kwenye huo mtazamo. Kwa hiyo ukiniuliza mimi napata nini? Cha kwanza, hii ni biashara, ni social business inaitwa. Sio biashara kwa maana ya kutengeneza profit, lakini kwa maana ya kutatua matatizo ya watu. Matatizo yalivyo, The mindset inatakiwa ni kwamba ukiliona tatizo ni fursa wewe pia kuishi.
Unataka kuingia kwenye siasa eh?
Mimi nikiuza kahawa lazima na mimi nitapata nauli yangu ya kuendea ofisini. Nitapata hela ya kulipa kodi pale. Nikipata wateja wengi zaidi, maana yake nitatengeneza ziada, pengine migahawa itafunguliwa maeneo mengi zaidi.
Au kahawa unauza kikombe 20,000?
Hapana, kahawa kikombe changu ni buku tu. Au mpaka 500 unapata, mpaka kitu cha 500 unapata.
Easy.
Na upangii kwamba lazima ununue kitu cha, na location yetu ni location ambayo iko visible. Tuko opposite na Mlimani City. Maana yake kijana tumeweka pale makusudi kwamba tunafikiri kwamba ukienda ukilocate Masaki au wapi, maana yake unamwambia kijana anayetoka huko asije. Lakini ukilocate mazingira ya pale ni kijana anayetoka huko anakuja. Vijana wa pande zote wana feel pale ni kwao yani. Kwa hiyo they can come.
Yeah.
Oh yeah.
All right, Mr. Ocheki, eh?
Yes, wacheki msura.
All right, Mr. Ocheki leo tuko naye sasa kutokea mgahawa Kef, au sio? Inaitwa
Bridge for Change na mgahawa wa vijana.
Bridge for Change, man. Ya mgahawa wa vijana. Alright, kwa yote ambayo tumeyazungumza, eh?
Vijana Cape.
Nataka tufahamishe pia watu ambao wametusikiliza leo ni namna gani ambavyo wanaweza wakajiunga pia, au sio, na hiyo fursa inawafikiaje?
Fursa inawafikia kila Jumamosi tunafanya kitu inaitwa Saturday Breakfast, Kijana Cafe Saturday Breakfast.
Okay.
Ukiachana na activity nyingi, lakini ni fursa ambayo vijana tunakutana wengi zaidi. Hizi nyingine mtu anaweza kuja mmoja mmoja. Na ukifuatilia kwenye page zetu, either page ya Bridge for Change au page ya Kijana Cafe, utakuta kila Jumamosi tunatoa tangazo kwamba this Saturday tuna meet up ya nini. Kwa mfano Saturday hii tumeahirisha, lakini Saturday hii meet up yetu ilikuwa ni kuhusiana na una design mradi kivipi. Nikisema mradi simaanishi ile miradi mikubwa ya ujenzi na nini.
Yeah.
Namaanisha iwe unataka kuuza vitumbua, unataka kufanya nini ambacho kinatoka kwenye passion. How do you define that?
Yeah.
Kwa sababu mara nyingi vijana wengi wanajikuta ameanza kuuza mitumba lakini haina connection na yeye ndani anataka nini.
Yeah. Okay.
Na hiyo inaondoa energy, inapunguza kiwango cha nguvu ambazo anaziweka na creativity kwenye ile kazi.
Okay.
Akidesign, ukisema wewe kama unapenda muziki, ukadesign biashara inaenda na muziki, maana yake passion ile mzee hutalala kwa sababu like unapenda kile unachokifanya.
Yeah. Yeah. Amen.
Kwa hiyo sisi tunajaribu kuwasaidia vijana.
Kabisa.
This Saturday kwa mfano conversation ilikuwa around. So how you get us, ni you follow us kwenye social media networks, Bridge for Change tunatumia kwenye Facebook, Instagram, Twitter.
Yeah. Amen.
Kijana Cafe tunatumia Instagram, Facebook, Twitter, au anaweza katuma namba Kijana Cafe kwenye namba 0755 18 38 88.
Yeah. Okay.
Unatuma neno Kijana Cafe.
Kijana Kef.
Yes. Na hata kama uko outside Dar es Salaam city unaweza ukajoin kwenye our platform network, kwa maana ya kwamba utajoin kwenye group za WhatsApp na kupitia social media na utaendelea kupata knowledge sawa na vijana wengine, lakini pia sometime huwa tunaenda outside Dar es Salaam tunafanya activity.
Asante. Yeah.
So yes, there's all the opportunity kwa vijana.
Excellent.
Kuna fursa zote kwa vijana kuungana, na uzuri mwingine ni kwamba ni taasisi na mgahawa vyote ni vitu ambavyo vinaendeshwa na vijana.
Yeah.
Mimi ndo at least naonekana mzee mzee pale.
Okay.
That means ni eneo la tunasema kitu cha vijana kwa ajili ya vijana.
Yeah. Amen.
Kwa sababu tunaamini akija mzee fulani akatuelekeza, si inaonekana kama mwamba wewe ushapita sana, umeendesha umebaki, umeshakuwa old school.
Yeah, wewe ushakuwa old school.
Sasa tunajaribu kujenga mazingira kwamba sisi wenyewe kwa wenyewe kama vijana vipi, yani tuna push vipi issue.
Amen. Yeah.
Na kuna vijana wengi ambao wamefanya vitu vikubwa sana na wamepush vitu vikubwa na wameshindana na hali zao na wameonyesha wanaweza. So hao ndo tunajaribu kusema how tukiwaleta pamoja hawa tunatengeneza kitu gani cha maana zaidi.
Amen. Excellent, bro. All right, yes I. Tumekuelewa eh?
Asante.
Kuna addition yoyote ambayo ungetamani uongezee kwa wote ambao wamekusikiliza leo before we quick?
Yeah, I think kitu cha msingi kwa kijana yeyote ni kwamba ukiwa kijana ni kama vile ndo utajiri wenyewe. Yaani ujana ni utajiri. Ujana sio kero.
Yeah.
Kama jamii mara nyingi naona vijana kama mzigo, lakini ujana sio mzigo.
Amen.
Taifa lolote lisilokuwa na vijana sio taifa. Kwa hiyo ukiwa kijana mzee, jiamini, na alafu una fursa ya kuota ndoto ambazo wazee hawawezi kuziota tena. Yaani ukiwa kama bado na miaka 15, 14, 20, maana yake bado unaweza ukaota kuwa anyone na una uwezo. Lakini kama umeshafika miaka 45 kwa 50 mzee, ukisema nataka kuwa msanii ni ngumu. Mimi leo ndo naanza kuwa poetry, lakini huko nyuma sikuwa poetry. But sasa hizi ndo naanza kufanya poetry because I'm still young na I can still do it.
Okay. Yeah. Yeah, amen. Kabisa.
So kijana yote amini kwa sababu yeye ni kijana anaweza kufanya chochote. There is no limitation, yani hakuna vikwazo vya yeye kutokufanya anachotaka kufanya, lakini kikubwa asifanye vitu ambavyo haviconnect na yeye passion yake, kwa sababu hiyo inaleta uvivu.
Amen.
Yaani vijana wengi ukimpa kazi unaona mvivu, kumbe mzee hajitafuti, hajioni mle kwenye ile kazi. So kama hujioni huwezi kuwa na commitment.
Okay.
So ili upate commitment lazima ujue wewe ni mtu wa aina gani, unapenda vitu gani na unataka kuwa mtu wa aina gani. Lakini pia angalia reality, usije ukasema unapenda kuwa mwanasoka na ushafikisha miaka 20 na huku, maana yake hiyo dream inawezekana ni ngumu sana kuipata.
Yeah.
Kwa hiyo pia wao tuwe realistic, tuote ndoto ambazo sio kwamba zisiwe kubwa, ziwe kubwa kiasi cha Watu kuona jamaa mbona kama uko crazy.
Kabisa. Amen. Yeah.
Mimi wakati na niko mtaani nikiwaambia watu nitakuwa chuo kikuu cha Dar es Salaam siku moja, kuna mtu aliyewahi kuniambia wewe jamaa umekuwa kichaa.
Yeah. Amen.
Because by that time nilikuwa napika uji kwenye nursery school. So mtu akiangalia, alafu sina hata room ya kuishi. Mtu akiangalia huyu jamaa yuko hapa anafanya kazi hizi alafu anasema anataka kwenda chuo kikuu cha Dar es Salaam, inawezekana.
That is kabisa.
But nilikuwa kijana, so it was possible to make that story come true.
Amen. Amen. Amen.
And they should just take a step. Yani wachukue tu hatua. Wachukue tu hatua ya kufanya. Yani wasisubirie like wawe na kila kitu. Kuna vijana wengi wanasema unajua siwezi kufanya kwa sababu sina hiki, sina mtaji, sina nini.
Yeah.
Lakini ukweli ni kwamba kinachotakiwa kufanya ni hatua tu ya kwanza.
Amen.
Yani kama anataka kufanya biashara achukue tu hatua ya kwanza.
Yeah.
Kuja hata kwako tu aseme bwana unajua mi naweza nauza mashati mzee, lakini vipi unaweza kununua?
Yeah.
Ajue tu. Akipata mteja atajua unatoa wapi. Akili itakuja tu unatoa wapi. Na mwisho wa siku matatizo yetu vijana hayawezi kutatuliwa na wazee. Wazee watasaidia sana kutatua matatizo yetu, lakini mtatuzi wa kwanza wa matatizo ya kijana ni kijana mwenyewe.
Kabisa.